Karibu mdau wa michezo kwenye dawati la michezo, na hii ni Bongo Bright TV, na kama ndo kwanza unatazama video zetu, tafadhali naomba uweze kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili usipitwe na taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa kila siku. Na bila kupoteza muda, taarifa ambayo imetufikia hivi punde mezani kwetu inahusiana na msemaji alikuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ambaye kumekuwa na sintofahamu ambayo imeibuka baada ya msemaji wa klabu ya Simba kusema maneno ambayo sio mazuri, ambapo amesema kuwa wachezaji wa Yanga kwamba walienda kutafuta, kuna namna aliiweka ambayo imeibua sintofahamu, ambapo msemaji huyo wa zamani wa Yanga Haji Manara ameibuka na kusema kuwa hiyo sio vizuri, na ukiangalia kuna baadhi ya wasemaji na kuna baadhi ya watu mbalimbali wamekuwa wakinyoshewa vidole baada ya wao kusema vitu ambavyo vilikuwa vikileta sintofahamu. Kama unakumbuka msemaji wa Yanga Ali Kamwe kipindi kile kuhusiana na ishu ya kocha wa Simba, kocha msaidizi wa Simba Mgunda alisema maneno ambayo yalikuwa walimshambulia sana. Sasa Haji Manara amekuja juu kutokana na kauli aweza kuisema Ahmed Ally kwenye press conference aliyoifanya jana na waandishi wa habari, ambapo kuwa alisema kwamba wachezaji wa Simba wawe na shauku ya kumuona Onana, lakini sio kwamba kilichofanyika akiongelea sasa kilifaa kilichoweza kufanyika kwenye concert ya Yanga pale kwa Mkapa, kuwa wachezaji walienda pale, walienda kufanya mambo ya ajabu kama vile wanataka bwana na nini kwa sababu aliimba, alijaribisha kama kuimba ule wimbo wa Jux. Kwa hiyo Haji Manara amekuja juu na kusema hiyo sio vizuri, na hivyo basi amemtaka msemaji huyo wa Simba kuomba radhi wadau wa michezo, lakini pia na mashabiki wa ujumla, kwa sababu sio jambo zuri kuhusiana na kuhusisha vitu hivyo na kauli aliyoweza kuitoa. Na ukiangalia msemaji wa Yanga kipindi kile kwenye issue ya Mgunda walimshambulia sana, lakini hii imekuwa kama hii ya Ahmed Ally, wadau wa michezo kama wanaifumbia macho hivi, lakini yeye amekuja na kusema kwamba ni kitu ambacho sio kizuri na amekikemea kabisa, na amesema ni kitu ambacho hakitakiwi kufumbiwa macho, na kama basi kuna adhabu inabidi haki itendeke. Nini mawazo yako na nini maoni yako wewe kama mdau wa michezo, kama umemsikiliza vizuri Ahmed Ally kwa sababu alikuwa kwenye press conference akinadi, kama unavyojua siku ya wanasimba, siku ya Simbazi imekaribia, ni tarehe tu hapo tarehe 8 mwezi wa 8. Nini maoni yako kuhusiana na hiyo issue? Je, kauli hiyo ni vile Haji Manara na wadau mbalimbali wa michezo wanavyoichukulia, au kwa wewe ni perception yako imekaaje? Tuandikie hapo kwenye comment section na sisi tutapita then tuta appreciate sana muda wako, na tukutane tena muda ujao hapa hapa Bongo Bright TV. Sisi tunakuletea taarifa ambazo zina ubora. Asante.